Sema amen. Kwa hivyo ndugu zake Yusufu wakaanza vita na yeye, wakaanza kuwa na kikao na yeye, wakaanza kuwa against na yeye, na walikuwa wanapanga mabaya. Shetani aliingia ndani ya mioyo yao, wakawa wamepanga mabaya mpaka wakakaa wakasema, si huyu ataleta chakula huku malishoni, tumuue, halafu tutamwambia baba yetu kwamba mnyama mkali amemla, ile kanzu yake tutaichovya damu, halafu tutamdanganya baba yetu, tutasema Yusufu mwanao, hii ni kanzu yake, mnyama mkali amemla. Kikao kikafanywa. Na wivu mwingine uliingia kwa sababu Yakobo alimpenda Yusufu, maana alimuita mwana wa uzeeni. Kwa hivyo akampenda, na upendo huo ukawa wazi, ukajionyesha wazi mpaka ndugu zake wakajua anayependwa kwa familia hii ni Yusufu. Hivyo hapo wazazi chungeni sana. Kama kuna mtoto utampenda kuliko wengine, unamuuza. Hiyo amen kidogo sana. Ongeza volume. Kuna wazazi wengine wanampenda. Nafikiri babake Gloria ni mmoja wao. Anampenda huyu sana. Wapi? Oh, ni huyu. Oh, yuko na mmoja. Kadimu unapenda yupi? Do kasi. Wewe. Sema amen. Na pastor anapenda nani? Sema amen. Wote ni wako, lakini kuna mtoto ukimpenda sana mpaka wengine wakijua na yeye akijua anapendwa, na umeharibu. Mzazi umeharibu. Hata pastor kwa washirika, kuna mshirika akimpenda sana kuliko wengine inakuwa problem. Pastor Bella anapenda nani hapo? Inua mkono wako kama anakupenda sana kuliko wengine. Hakuna. Ukiwa karibu na mimi nakukemea tu. Kwa hiyo kutakuwa na kazizi kwa roho yako kwa ajili yangu. Uta keep distance. Sababu mimi ukiwa na mimi I will speak the truth. Kuna wazazi wanapenda watoto hata kuwaonya ni shida. Ulizaneni tu. Yeye anaongea ongea, lakini wacha siku moja uguse mtoto wake ambaye ni mpendwa, utaona fire. Sema amen. Hallelujah. Ndiposa sisi viongozi wa kiroho huwa tuko na shida sana katika ulezi wa kiroho. Na kuna mahali ukigusa umegusa familia yote. Huyo ambaye tunaenda kumzika Friday, huyo mzee wangu ni mzee mtu mzima. Sasa wana wajukuu. Sasa siku moja mjukuu wake akaingia mimba kwa kanisa. Sasa akamtenga kama wengine. Alipomtenga mtoto wake asema, baba, maana ni babake kabisa huyo Reverend. Asema umetenga mtoto wangu. Asema nimemtenga mjukuu wangu maana amekosea. We, akahama huyo mtoto. Akaenda kununua kwingine akajenga. Kwa mfano Samueli aoe, Samueli wangu basi azae mtoto, basi huyo mtoto afanye makosa hapa, mimi anataka nimpendelee, lakini mtoto wa Nixon ni mtenge. Mtaona sawa nini? So mzee akafanya hivi. Alipofanya hivyo tu, yule mtoto wake akasema nahama hapa, na akatoka kwa familia akaenda kujenga kwingine. So aligusa sipo, aligusa. Sema amen. Hebu muulize jirani yako, watoto wako wakiguswa na pastor itakuwaje? Tama chache. Sema amen. Kikao kikafanyika. Kumbuka Yusufu hajui. So kuna vita vimepangwa, lakini wewe Anakuja analeta chakula, anakuja kwa uzuri tu, anakuja kwa ndugu zake, tumbo moja, anakuja kwa ndugu zake. Hii vita, wewe ukiona ndugu kwa ndugu wanaelewana, shukuru Mungu. Hivi vita vilianza zamani. Anawaletea chakula kwenye malisho, kumbe hao wamepanga kikao wamuue, yeye hajui. Mungu akupiganie kwa vita usivyovijua. Mungu akushughulikie vile vita vya kisiri. Mungu atete na maadui zako kuanzia leo. Apigane na wote wanaopanga mabaya juu yako. Hata kama haujui, Mungu akupiganie hata bila wewe kujua. Najua walisemaje? Wakambatiza jina Bwana wa ndoto anakuja, muangalieni, wacha tumue tuone kama itakuwaje na hizo ndoto. Hiyo ndio huwa wanaongea ule kimbelembele hiyo. Hata kanisani huwa kuna wivu. Ninasema kweli ama sisemi kweli? Hebu mgeukie jirani yako, ukimwona macho yanaenda hivi juu hivi. Kuna watu wana wivu na kipawa cha mtu. Wewe na wewe uko mbele mbele, wewe ndio chairlady. Kwani Mama Monica umechaguliwa chairlady wewe? Tie jirani yako high five, mwambie kuna wivu pia kanisani. Hizi ni maroho, kifungua mlango zinakuvamia tu. Yule naye basi anajifanya karibu na pasta, anataka awe pasta. Lazima nitachagua mapasta hapa. Tena hata karibu nitachagua pasta. Nitachagua pasta. Tena yule ambaye nimeshuhudiwa mimi. Hata kama huoni ni unamuona ni mbaya, ndiye huyo huyo. Nitamweka mbele hapa nimuombee. Ndio useme kweli sasa. Hapatie jirani yako high five. Na hata hujui ni nani. Hata hujui, nitamuita tu mbele. Hata siku hiyo, hata yeye anaweza asijue, nikamuita mbele tukasema kuanzia leo. Sasa ndio nikupatie story. Hebu angalie jirani yako, mwambie story acha. Unajua wivu, mimi nitakupekua mpaka nione wivu mahali huko ni utoe. Itakupekua. Haleluya. Kama kuna wivu utoke, itakupekua. Maandiko yanasema ni nani awezaye kusimama mbele ya wivu? Angalia, angalia hao wanapanga kumuua ndugu yake tu wa damu. Lakini hata watu wote wakakuacha, haukosi mtu wa kusimama na wewe. Nami hilo nakuombea, watu wote wakuache including ndugu zako, lakini kutapatikana wa kusimama na wewe. Ukatokea ndugu ya mmoja hapo anaitwa Ruben. Ruben akawa anawasikia vile wanaongea. Naomba uwasikie lakini usiungane nao. Naomba ukawasikie lakini usiungane nao. Naomba ukawasikilize lakini usiungane nao. Usiungane na maneno mabaya yao. Sema amen. Kwa hivyo Rubeni akasikia hicho kikao, akasikia vile wanaongea na akasema msimuue, msimuue. Rubeni wa leo ni Yesu Kristo. Amesimama na anasema msimuue huyu. Anasema msimuue huyu. Kwa hivyo hivyo vita ni vita ambavyo kwa nguvu zako huziwezi. Ni Yesu asimame kukutetea. Hiyo ni hiyo ya kwanza nimekwambia. Kuna vita ambavyo huna uwezo navyo. Ni Yesu asimame, hata huna habari navyo, hata hakujua anawindwa. Sasa vita hivi ambavyo hauna awareness, hujui kabisa hivyo vita ambazo hata mimi sijui vita vyote vyangu, hata wewe hujui nani anakuchukia. Unaona hivyo vya kutiliwa sumu, vita vya kupangiwa mabaya huvijui. Hivyo sasa haviko katika mamlaka yako, ni Mungu peke yake akutetee. Maombi yanasaidia hivyo vita, kuomba sana, kufunga, kusimama katika haki, unatetewa hata vita vya kisiri. Naomba mchana wa leo hivyo vita, Bwana asimame na wewe akutetee. Kupatikane kina Rubeni ambao watasimama na kuzuia vita katika maisha yako. Hiyo ni Ya kwanza. Ya pili ndio hii nikimalizia. Hiyo sasa amefaulu, maana hakufa. Wakasema kwamba na tumuuze kwa Waishmaeli, na tumuuze. Kwa hivyo akaja Yusufu akauzwa. Sema amen. Kwa hivyo mauti kawa amepona hapo. Yusufu huyo amepona mauti. Lakini kukawa kuna lengine sasa kule mbele ambalo pia linazima ndoto yake. Lengine likaja wakati sasa Yusufu, kulitokea mwanamke, bibi ya tajiri wake tu, ambaye alisema lala na mimi, kwa sababu Yusufu ni kijana mzuri mwekundu. Sema mwekundu. Kama kuna mtu mwekundu hapo mpatie high five. Weusi nyinyi. Kwa hivyo Yusufu alikuwa kijana mzuri mwekundu. Mwanamke bibi ya tajiri wake akampenda, akampenda na akamwambia, alivumilia mpaka akachoka, akamfuata, akamtongoza yeye, akasema nakupenda, lala na mimi. Wewe unaona hao kina mama hao wengine hata hawaongei tu. Wacha nije huko, wacha niende kule, hao wale watanielewa vizuri. Kwa kuna kina mama wengine hata hawaongei. Naona vijana wa kiume, inua mikono juu. Vijana wa kiume, inua mikono juu. Kama hujaoa, inua mikono juu. Kuna watu hata hawaongei, lakini anakumezea mate. Endelea hivyo mpaka hata anaweza kukufuata akasema wewe mbona hujielewi? Ndio huyo bibi ya Potifa sasa. Sikiza, katika dunia hii kuna mambo mengi. Ukishika njia ya wokovu lazima uwe makini. Kuna watu watakutamani tu, wewe hata huna habari. Auseme amen hapo. Kina mama mnanichukia leo, sema amen. Na kuna waume pia ikawa ni. Haya, sawa. Sawa. Kwa hiyo mwanamke alivumilia mpaka mwishowe akaongea. Mguse jirani yako mwambie ongea basi. Na mmoja anasema, "Hey, pastor unachalamu sana wewe." Piga Yesu makofi. Sasa hii ya pili ilikuwa katika uwezo wa Yusufu mwenyewe, haiko katika uwezo wa Mungu. Kuna vitu vitakuja kukomesha ndoto yako, viko katika uwezo wako. Kwa hivyo ni wewe uamue ndoto yako izime, ni wewe ukatae ndoto yako ifaulu. Sema amen. It's up to you. Ile ya kwanza ilikuwa it's not up to you. Ilikuwa hapo inahitaji Bwana, lakini mgeuke jirani yako mwambie hii haihitaji Bwana hii. Kuna mtu ananielewa? Nipungie mkono kama unanielewa. Anasema, shetani unajua alimfuata, unajua alifuata pata wengine hata akatoka machozi. Nikamhurumia. Patie high five. Patie tena mambo ya wewe, hata kama umekasirika mpatie high five. Patie high five. Hii iko katika uwezo wako. Wewe unaweza kuamua kutenda dhambi ama kukataa hiyo dhambi. Sema amen. Hakuna shetani hapo, hakuna Mungu. Iko katika mamlaka yako, ni wewe uamue. Ukiamua vyema utapata mema, ukiamua vibaya utakomesha ndoto yako, haitatimia. Muulize jirani yako, unaamua vipi? Lakini huyu kijana alitoboa ama hakutoboa? Huyu kijana alitoboa ama hakutoboa? Akakubali aende seli, lakini atoboe. Na tunamuona mwisho wake yeye ni prime minister, mwisho wake yeye ni mtu mkubwa. Kile cha Mungu kitatimia, kile cha Mungu kikatimia kwa Yusufu, hata wewe pia kile cha Mungu kitimie. Lakini kuna majira yanafika, wewe ni uamue mwenyewe. Hata shetani hayuko hapo, hata Mungu hayuko hapo. Unajua pastor, ni mwili ulinisumbua.
Ni vyakula. Unajua pastor, mimi ni kijana. Unajua pastor, mimi ni single. Unajua pastor, ndoa yangu ilikuwa mbaya, nikapata mwenzangu ambaye yake pia iko mbaya, tukashikana. Makofi kwa Yesu. Ukiona mtu apige makofi, jua ni wale wale. Makofi kwa Yesu. Nasema ukiona mtu apige makofi, jua ni wale wale. Piga makofi. Piga makofi. Hii iko katika mamlaka yako. Iko katika mamlaka yako. Ni wewe utaamua. Nimeweka mbele yako baraka na laana. Chagua. Uzima na mauti, chagua. Sema amen. Sema amen. Chagua. Mwambie jirani yako ni uchague. Unajua huyu ananifatafata sana. Unajua mimi singeweza. Unajua hata Biblia inasema ombeni nanyi si nini. Unajua sasa pastor, unajua sasa, unajua sasa, unajua pastor hayuko. Shetani hayuko. Mungu hayuko. Yusufu amua. Yusufu amua. Yusufu amua. Yusufu amua. Dhambi ndio hiyo inakuotea, lakini inafaa uishinde. Amua. Je, uko tayari kuzima ndoto yako ama uko tayari ndoto yako itimie? Makofi kwa Yesu. Ni wangapi wako tayari ndoto zao zitimie? Unaona, mfano mwingine nikimalizia ni wa yule jamaa aliyeuza urithi wake kwa sababu ya njaa na akauza dengu. Anaitwa nani? Esau. Naelewa, akamuuzia Yakobo kila kitu. Kwa ni uamuzi wake. Hakuna watu hapa kanisani hawanipendi. Si kama ninapendwa na watu. Wanaonipenda hebu fanya hivi. Ndio mambo uwe makini. Mtu ukimwambia kwamba hebu uliza Mungu, tafuta Mungu vizuri, maana hayo maagano ya kuwa unapatiwa certificate kwanza ndio uingie. Kila graduation yote una graduate halafu upatiwe, lakini hii ya ndoa unapatiwa ndio uende. Unafikiri ni mchezo? Sema amen. Unapatiwa ndio uambiwe nenda. Sasa hiyo ndio inatumia akili. Sije baadaye ukasema siye, ukaanza kutafuta tafuta mwingine. Kwa hivyo nyinyi ambao tumewafunga ndoa hapa ni yeye kifo. Na hakuna mtu atakufa kwa hii kanisa mpaka uzee. Angalia hawa waseme amen. Wale wanaomba kimoyomoyo, huyu akufe nipate mwingine. Ndio mambo aliuwekea mzee amesema, si mimi. Kwa sababu unasema oh pastor ni kimbelembele, si mimi nimesema. Mzee amesema kwamba kuwa ukichagua ukimleta kwa pastor ndiye huyu, iwe ndiye huyo.